Yes, bana, linaposikika jina la Spider wa Bongo ama Spider wa Tanzania ama unaweza kumuita Spider wa Mchongo, bila shaka hili jina sio jina geni masikioni mwako, bila shaka umeshaweza kukutana nalo ama kulisikia kwa namna moja ama nyingine. Design kama ni kijana ambaye hivi karibuni amekuwa headline sana, yani ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni mmoja jamaa ambaye anafanya comedy, anafanya viclip tofauti tofauti kuhusiana na mambo tofauti ambayo kila siku anakuwa na trend. Jamaa design kama amekuwa ameweza kujichomeka uhusika wa Spiderman ambapo akaweza kujiita Spider wa Tanzania. Hivi karibuni amekuwa amepata exclusive interviews nyingi sana na media tofauti kuhusiana na kile ambacho amekuwa amekifanya, na watu wengi wameweza kumpa big up ama wameweza kumpa hongera kwa kile kitu ambacho ameweza kukibuni. Na kama inavyofahamika kwamba si kila mtu anakuwa anapenda kile kitu ambacho unaweza kukifanya, na popote ambapo ulipo ama popote ambapo unapokwenda lazima ufahamu kwamba msafara wa mamba na kenge hawakosi. Vivyo hivyo ndio alivyoweza kutokea kwa Madam Wema Sepetu. Design kama last week aliweza kutoa povu lake kuhusiana na kijana juu ya kile kitu ambacho anakifanya. Yeye kama yeye alionyesha hali ya kutopendezwa na design ya ubunifu ambao kijana yule alikuwa anaufanya. Design kama mbali na comedy ama mbali na hizo clip ambazo anakuwa anazifanya, huwa anafanya design ya kucheza cheza nyimbo fulani hivi, hasa nyimbo za taarabu, na miongoni mwa nyimbo ambayo ameweza kucheza ni ile nyimbo ambayo ya Malkia Khadija Kopa, na ameweza kutrend sana baada ya kuwa amecheza nyimbo ile mpaka Malkia mwenyewe Khadija Kopa ameweza kumposti na kuweza kumshukuru juu ya kuweza kuisupport nyimbo ile na mambo kama hayo. So baada ya kuwa ameweza kufanya nyimbo ile ya Madam Khadija Kopa, watu wengi wameweza kumfahamu kwamba ni design, ni mtu ambaye anafanya vitu vya design ile, na ambapo ndipo chanzo ama mgolo mwingi sana umeweza kutokea baada ya kuwa ameweza kufanya video ile. So baada ya kufanya video ama kiklipu cha nyimbo ile ya Khadija Kopa, design kama alikuwa anamuonyesha ni video fulani hivi, alikuwa anacheza ama anatembea maeneo fulani hivi ya barabara na mtu alikuwa anamshuti. Design kama alikuwa ana katika fulani hivi kama sio kucheza nyimbo ya taarabu. Na baada ya hapo sasa kukawa na maneno mengi ya wananchi ama maneno mengi ya watazamaji ama maneno mengi ya Watanzania kuhusiana na design ya comedy jamaa ambayo alikuwa anaifanya. Watu wengi walikuwa wanaweza kumuhisi kwamba jamaa anafanya vitu tofauti na mwanaume, jamaa anafanya vitu ambavyo kama vile vina influence kama sio vinahamasisha masuala mazima ya mashoga. So tetesi zilienda mbali mpaka mwenyewe ziliweza kumfikia, na mwanzoni kabisa alikuwa anapuuzia kwa sababu kama anavyoweza kuamini kwamba chochote anachokifanya lazima kutakuwa na impact, na miongoni mwa impact ambazo aliweza kuzihisi lazima zitatokea ni pamoja na hiyo. So skendo zilienda mbali mpaka siku ya jana mama yake ambao kupitia yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram aliweza kusema kwamba mama yake aliweza kupata taarifa ile kwamba mtoto wake inasemekana kwamba watu wanamhusisha kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanahamasisha swala la mapenzi ya jinsia moja, ambayo kwa lugha sahihi ama lugha ya rahisi ambayo inaweza kueleweka kwamba swala zima la ushoga. So design bi mkubwa alikuwa kama amemind fulani hivi mpaka majirani walikuwa wanamsema kwamba mweza mtoto anafanya vitendo ambavyo si vizuri, na taarifa ziliendaenda mpaka yeye mwenyewe zilimfikia. Na baada ya taarifa kuweza kumfikia yeye mwenyewe, akaenda live kwenye ukurasa wake wa Instagram akaweza kupost video ambayo ilikuwa inamuonesha kwamba anazungumza juu ya kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Na ile kifupi aliweza tu kusema kwamba yeye ni kijana ambaye alikuwa anaweza kufanya kitu creativity, ama kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba aliweza kufanya kitu kama ubunifu ya kuweza kuvaa vazi la Spider, ambapo naweza kujiita yeye Spider wa Tanzania. Lakini aliweza kusikitishwa na maneno ya Watanzania wengi ya kwamba walikuwa wanamuhisi kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanahamasisha swala zima la mapenzi ya jinsia moja ama swala zima la ushoga. Na kilichomuuma zaidi juu ya mama yake, ambaye mama yake ndiye alikuwa anaonyesha mtu wa kwanza kuwa anaumia juu ya skendo ambaye mtoto wake anahusishwa nayo, na kupitia ukurasa huo wa Instagram aliweza kuonyesha kwamba ameumizwa design kiasi gani. Alikuwa anaongea kwa hisia sana mpaka kupelekea kwamba alikuwa analia. Mwisho wa siku akasema kwamba juu ya maneno yote ambayo anatokea, yeye anatamani amani ama anataka amani kwa yeye na familia yake, na mwisho wa siku ameamua kuquit ama ni kuacha zile content ambazo anazifanya. Mwisho wa siku tunatarajia kuona kwamba kitu tofauti ambacho kinaweza kikaleta taswira nyingine kwenye jamii. Hiyo ni video ambayo unaweza kuiona kwenye screen yako hapo. Alikuwa ni moja ya video ambayo alikuwa aliweza kuifanya yeye Spiderman ama Spider Tanzania, ambapo ni miongoni mwa video ambazo ziliweza kuchochea kumuonesha kwamba anafanya vitu tofauti. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambalo unaweza kaongea kuhusiana na Spider huyu wa Tanzania ama kuhusiana na content ambazo anazifanya? Je, Zina ubaya wowote ama ni ubunifu tu ambao kijana ameweza kuutumia ili mradi katika kuhakikisha kwamba anapata riziki yake ya taratibu, kuhakikisha kuwa anapata riziki yake ya kila siku. Mwisho wa siku unaweza kuangusha komenti yako kwa chini hapo kuhusiana na video hiyo ambayo Spider wa Bongo ama Spider Tanzania ameweza kuifanya ama ubunifu huu ambao kijana ameweza kufanya. Mwisho wa siku tutapita nayo. Nikukumbushe tu kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe ili kupata video nyingi zaidi ambazo tutakuwa tunazipost kila siku kwenye YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni Nyundo TV. Thanks for listening.